Taifa Stars walikuwa uwanjani kumenyana na Guinea ambayo imechezwa huko nchini Guinea. Na Mungu ni mwema, nchi yetu imefanikiwa kutoka na ushindi au timu yetu ya taifa, Taifa Stars imeibuka na ushindi wa goli 2-1, goli ambazo zimefungwa na Feitoto dakika ya 61, lakini pia dakika ya 87 Mudathir Yahaya akafunga goli la pili, huku goli la Guinea likifungwa na Bayo dakika ya 57. So kwa ushindi huo Taifa Stars itakuwa nafasi ya pili mara baada ya Congo kuongoza group ikiwa na pointi 6 baada ya kushinda mechi zake zote mbili. Tukumbuke Congo ameshinda na Guinea, lakini pia ameshinda mbele ya Ethiopia, huku sisi tukiwa tumeshinda mechi moja tu ambayo ndo leo na Guinea, tukitegemea kucheza na Congo ambao pia naamini watakuwa wanazihitaji sana hizo alama tatu, lakini sisi tutakuwa na ulazima wa kushinda hiyo mechi ili angalau na sisi tufikishe hizo pointi 7 au tushike hata hiyo nafasi ya pili kuelekea hayo mashindano ya AFCON kufuzu mwaka 2025. So hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imechezwa jioni ya leo. Kwanza yote Hemed Morocco kidogo alianza kwa kushambulia sana. Kwanza ukiangalia hata kikosi chake alichokipanga siku ya leo kinaonyesha ni wazi kwamba aliingia kwa mentality kidogo ya kwenda kushambulia hata kama alikuwa ugenini. Kwa kifupi ni kwamba aliamua kujilipua. Aliamua kujilipua kwa maana gani? Kwa sababu ukiangalia hata lineup yake alivyoianza ni tofauti na lineup ya mechi ya kwanza ambayo alianza nayo hapa Tanzania na Ethiopia, lakini lineup yake ya leo imeanza kidogo na tunaita ways to attack, sio ways to defend. Kwanza golini alianza na Ali Salum Katolo, lakini nambari 2 kulikuwa na Lusajo Mwaikenda, wakati beki za katikati kulikuwa na beki ya kushoto kulikuwa na Mohamed Hussein, katikati kulikuwa na Ibrahim Abdalla ambaye ni Baka, lakini pia akiwepo na Dickson Job ambao ndo alikuwa anazima katikati. Wakati pale kiungo mkabaji leo alianza na Novatus Dismas akiwa na pembeni yake nambari 11 kukiwa na Edwin Barua, nambari 7 Edwin Barua, lakini Mudathir Yahaya akacheza kama nambari 8, wakati Faisal akacheza kama nambari 10, Wazili Junior akacheza kama nambari 9, wakati 11 akacheza Clement Mzize. So unaangalia hapa una wachezaji takribani 4 na zaidi, wote wana mentality za kushambulia. Una Clement Mzize, una Wazili Junior Shentembo, lakini pia una Faisal Feitoto na vile vile unaye Mudathir Yahaya ambaye pia anakufanyia kazi mbili akiwa uwanjani. Ukihitaji kukaba atakaba, ukihitaji kushambulia basi ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akatoa pasi za kufunga, lakini pia anaweza akafunga pia yeye mwenyewe kama tulivyoshuhudia, na amefunga goli siku ya leo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Taifa Stars kidogo leo wameonyesha uhai, kuonyesha kwamba wanahitaji hizo alama tatu kwa nguvu, na wameona ni jinsi gani Watanzania wamelia nao, yani ni jinsi gani Watanzania walikuwa wameshawakatia tamaa, lakini leo wamejaribu kurudisha imani ya Watanzania juu yao. So mechi inayofuata sasa hivi ni kujiandaa na Wakongomani. Kongo wenyewe wanasema hapa hatoki mtu, yani Tanzania ni kama kwao tu, kwa sababu mechi waliocheza na Ethiopia kwenye uwanja wa Mkapa wameshinda. So mpaka sasa hivi wao wanaamini uwanja wa Mkapa wanauweza, so hata Taifa Stars pia wanaweza kawezana nao, lakini sisi ambacho tunajaribu tu kuambia kwamba Taifa Stars kwa sasa hivi wameshaanza kujitambua. Jinsi gani ambavyo walikuwa wanacheza pia wachezaji leo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wenyewe wameshajitambua kwamba ni wachezaji wa aina gani na wanatakiwa wafanye nini. Ni kitu ambacho kinafurahisha na kinafurahisha kweli kweli. So tusubirie Tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye mechi ambayo tutacheza na Kongo. Tuone ni jinsi gani ambavyo watapambana tena kwa namna nyingine au itakuweje matokeo ya mwisho. Ni alama tatu zingine tutachukua ili kuendelea kujiweka pale juu kileleni. Kwa maana hiyo tukishinda na Kongo, maana sisi tutakuwa tunaongoza group, na Kongo wakishinda au tukidraw na Kongo, basi tutazidi kuwa nafasi ya pili ambavyo tupo mpaka sasa hivi. Lakini pia Watanzania walijaribu kuweka maoni yao mara baada ya ushindi huu ambao Taifa Stars imeuleta. Kwa kuanza na huyu anajiita Kurwa Shadamwihu, yeye akasema tu hongera sana Taifa Stars kwa ushindi huo. Lakini Enosh Kapongwa yeye akasema respect. Wakati Piesa Bura yeye akasema hongera kwa taifa letu. Na mwingine Eriki Mashauri yeye akasema ubaya ubwela. Wakati Khalid Khamis yeye akasema serikali itupe mapumziko hata siku tatu. Hawa ni vijana. Lakini pia Oscar Mwakapalila yeye akasema hizo bendera. Okay sawa, maana alikuwa anamaanisha bendera ambazo zimewekwa kwenye matokeo hayo. Lakini pia Masumbuko Msongo yeye akasema kipigo kimewachanganya hadi wametuwekea bendera ya nchi nyingine. Okay sawa. Yes, wakati Achama Bukaba yeye akasema alhamdulillah kwa ushindi Stars. Wakati Pius yeye akaweka alama za moto tu kuonyesha kwamba yuko pamoja na Taifa Stars. Wakati huyu Nyabenda Firmon yeye akasema wameshambulia, tunacheza kwa malengo. Yes, wamesema wameshambulia na tukacheza kwa malengo. Wakati huyu Nyabenda tena akarudi kwa kusema hawa wangelala kidogo tungewaweka kwenye mfumo manusula wale goli 4-1. Kuna nafasi za wazi tumezipoteza. Hata hivyo tutafute alama 6 angalau tupate nafasi ya pili. Yes, wakati Frederick Seshahu yes anasema safi sana kiasi wachezaji wetu wameanza kuwa na mapenzi ya dhati na taifa lao, lakini natoa rai kwa wachambuzi wa ovyo wanaokaa kwenye media na kuchambua upoyoyo mtupu, sababu wanafikiria muda mpaka wanakatisha tamaa. Kwa mfano akawekea mfano uchambuzi alikuwa anaifanya kituo kimoja hapo leo sitakitaja, lakini kikubwa yeye rai yake ni kwa wachambuzi. Of course wachambuzi ni kama wanakuwa wanawakatisha tamaa sana wachezaji pale ambapo timu inakuwa haijafanya vizuri, wao wanaenda moja kwa moja kuwataki wachezaji na kuwataja kwa majina na kupendekeza kwamba ni mchezaji gani ambaye alitakiwa kuitwa na huyu asitwe. Mimi naona ibidi kama taifa tuungane kwa pamoja wote, kwa sababu hili ni taifa letu sisi wenyewe. Pale inapofanyika vibaya sisi ndo tunapata aibu. So mi naamini timu ikifanya vibaya inabidi tuwe nayo pamoja, lakini pia ikifanya vizuri inabidi tuwe nayo pamoja, sio kuwakataa na kuanza kuwatukana wachezaji. Hilo ndo langu. Hongera Taifa Stars kwa ushindi, lakini pia tusikate tamaa. Mechi ijayo na Kongo, alhamdulillah tutashinda na tutaongoza group.